Vipi tena na mabegibegi yako tena?
Hujamsikia madam alichokisema au?
Ah, achana naye huyo. Nimetoka kuongea na Nondo.
Sitaki kusikia habari za Nondo. Sitaki kabisa. Tusingevunja mkataba wa sisi na madam na mambo yetu yasingekatiziwa katikati kwa sababu ya huyo huyo mwenda wazimu.
Ndo kasema sasa. Kasema hatuendi kokote, tutabaki hapa.
Mwenye nyumba Regina, wewe umeongea na Nondo. Mbona ni vitu viwili tofauti? Mwenye nyumba amesema tuondoke. Chukua vitu vyako kwenye kabati na tuondoke.
Kaniambia mimi ndo mwanamke pekee ambaye nimeweza kumbebea ujauzito. Hivyo basi nitakaa hapa na nitaishi hapa na wewe pia ukiwepo. Kwa hiyo sasa
Hivi unajua wewe ni bure sana wewe. Kwa umedanganyia, yaani mmedanganyana huko na wewe ukadanganyika, umejaa. Kakwambia ubaki. Aya, baki mama.
Sasa Pejo na Murasa, nimeongea na mume wangu. Tumeelewana kuwa itabidi Murasa na Pejo muendelee kubaki mpaka Murasa ajifungue. Sijui tumeelewana?
Kivipi yani sijaelewa.
Yaani ninavyosema mpaka Murasa abaki Pejo, namaanisha kuwa Murasa hawezi kwenda na mimba ya mume wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Mbona unaguna Murasa? Au hujaridhia?
hapana. Sawa.
Asante.
Kwa hiyo itabidi tuendelee kukaa mpaka mtoto akifikisha miezi 6, nafikiri ndio atakuwa ashachangamka, unaweza ukaondoka.
Sawa.
Haya. Ndio mrudishe sasa hayo mabegi na nyie.
Si umeona?
Nini?
Si nilikwambia?
Hivi wewe kichwani kwako kunafanya kazi? Umemsikia yule dada alivyoongea?
Amesema miezi 6 ndio tuondoke.
Ehe. Tuondoke na mtoto na mwacha hapa na wewe na akili zako timamu unabeba mimba miezi 9 unaenda leba kuzaa unasema eti tuondoke, unaacha mtoto.
We. Hiyo miezi 6 ikifika ndo tutajua.
Unajua wewe mimi naweza nikakupiga nikuue wewe. Toka, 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 toka hapa. Kenge wewe, muone kwanza. Yaani mtoto wa kike unashindwa kujisimamia mwenyewe kwenye misimamo yako na maisha yako. Kila rahisi tu unakubali kuzaa na kumwachia mtu kiumbe chako. Kulikuwa na maana gani sasa ya kushika hiyo mimba? Ukamwe huyu. Yaani mtu anakuambia eti nataka nikae na wewe hapa, mtoto ujifungue, ifike miezi 6, ni ubaki na mwanangu, eti na wewe unachekelea hihi. Sawa. Aki huyu sio mzima, sio mzima.
We Mbeu. Mbeu.
Abe.
Njoo mara moja. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani.
Umelala tu. Njoo tuongee mara moja ndugu yangu. Jana kanijole mvuta bangi hapa.
Mvuta bangi? Yupi tena?
Yule nani? Kai.
He, kaka Kai mvuta bangi.
Kai mvuta bangi. Jana kanijia hapa kaniwakia. Yaani kaniwakia kaongea maneno chungu mzima, wewe mama mchawi, mimi mambo yangu hayaendi, wewe mawe. Yaani maneno mengi, mimi nitakupiga, atakunipiga.
He. Yaani mimi nikajua kaka Kai mtu wa maana. Yaani anakwambia wewe mchawi.
Wala sio mtu wa maana, mvuta bangi, ila mimi yule nitamfunga.
He, ndo mmefikia huko.
Tabidi nimfunge kwa sababu hawezi kunizalilisha mimi.
Ila mama, labda na yeye anaota ndoto kama nazoota mimi. Za kichawi kichawi.
Kwa hiyo akiota ndoto za kichawi ndo hajanitishe maisha.
Ndio atake kuniua. Mimi yule nitamfunga.
Hamna mama, msifikie huko. Wewe hapo cha kufanya, angalia hii nyumba yako. Labda kuna mambo mambo we hujui. Usifikie hatua kumpeleka mtu kumfunga huko gerezani bure. Angalia kwanza nyumba yako.
Labda kweli. Inawezekana kweli. Sasa kuna mama mmoja. Mama nani yule? Itabidi nitafute kwa sababu huyo yeye ana mambo sana ya waganga. Kwa hiyo nitamwita tuje tuangalie. Inawezekana kweli.
Aya, sawa, mtafute.
Haya.
Aya, mimi nipo ndani.
Haya. Inawezekana kweli limegumburuka hili. Maana haiwezekani huyu kaota, huyu kaota. Hii ishakuwa janga sasa. Ila hawa dawa iko jikoni. Nitaufunga midomo yote. Hakuna cha kuota, hakuna cha nini. Itakuwa kama mizuzu tu hapa. Wanacheza mie bwana.
Karibuni.
Asante. Habari yako?
Salama, habari?
Mwenye nyumba tumemkuta.
Ndio wapo.
Basi tunaomba tuitie.
Sawa, ngoja niwaite.
Waite hapo hapo.
Sawa.
Nimekwambia waite hapo hapo.
Pejo. Pejo. Madam. Madam Regina.
Abe.
Kuna wageni.
Nakuja. Za saizi.
Salama, habari?
Salama, karibuni.
Nani? Nani anakuja kwenye nyumba ya mtu bila ruhusa? Nani?
Kuna wageni hapa.
Bwana Michael Nondo Semzige, unashutumiwa kwa kosa la mauaji. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni vyema kama utaambatana sisi kuelekea kituo cha polisi. Sisi ni maafisa wa polisi. Mimi naitwa Jackson Polepole na mwenzangu anaitwa Inspector Miki.
Nacheka kama wazuri. Unajua nini mke wangu? Umemuona huyu? Huyu ni mwizi. Kuna siku alikuja hapa ndani na Pejo. Wakataka kuniibia. Nikamfukuza tena, alinimpiga hadi makofi huyu. Akaona haitoshi. Kaenda mtaani kajifanya kipofu. Wakawa wanaibia watu na Pejo. Ndio maana mara ya kwanza nilikwambia hawa ni watu wabaya. Wakaona haitoshi. Huyu alijifanya hadi muuza matunda. Akawa anauzia watu matunda mabovu ya kuoza. Huyu. Alafu eti kila rahisi tu anasema serikali. Ngoja nacheka kama wazuri. Kuna vitu ambavyo watu hawajui. Serikali yetu haijawahi kuwa na askari wafupi kiasi hichi. Hilo moja. Subiri kwanza blaza. Hilo moja. La pili, mimi najiamini. Nyie mmesema nyinyi ni askari, sijui nini na nini. Sheria ya nchi inamruhusu mtu yoyote anayeonekana ni mtuhumiwa Kuhoji chochote anachojisikia. Mimi nitaaminije kama nyinyi ni askari?
Bwana Nondo, nafikiri huu sio wakati wa kuendeleza porojo.
Wewe utaongea nini bwana? Mimi siongeagi na watu wafupi. Nitakupiga tena.
Nafikiri kama ulivyosema, wewe ni mtu wa system. Itakuwa ni vyema nafikiri tukitambuana. Mimi ni afisa wa polisi
Michael, acha kujinadi.
na huyu ni Inspector Miki.
Yanaweza akazungumzika kidogo.
Hem, twende.
Tuzungumzeni.
Wewe, hem twende.
Tuzungumzeni kidogo.
Mama, kama unahitaji mazungumzo, tuongozane.
Sawa, tuzungumzeni kidogo. Yanaweza ikazungumzika jamani.
Jamani, sameheni, tunaweza tukaongea.
Jamani.
Sikiliza, kama unahitaji kufahamu unaenda wapi, tufuate.
Yazungumze, tuzungumze kwanza.
Wewe, hem twende. Wewe, hem tulia. Wewe, hem twende. Wewe. Wewe. Wewe, hem twende huko.
Nilikwambia.
Ulimwambia nani?
Nilikwambia.
Wewe ndo nilikwambia usimvamie Nondo, hujui chochote.
Nilimsikia nikakwambia.
Haya, muuaji.
Nilikwambia mauaji, uliongea, ulisema.
Sasa tulisema ni mtu wa humu ndani.
Pengine asingekufa huyo mtu.
Ho? Sasa mtu wa nje na sisi inahusiana nini? Wewe ulisema ni mtu wa humu ndani kati ya mimi wewe na madam.
Pejo, siku ile nilikwambia nimemsikia Nondo pale.
Acha ujinga. Wewe ndio unatakiwa ujue kwamba huyo mtu ambaye unajiunga naye huyo ni shetani. Sasa ushetani wake ndio unazidi kujulikana kwako.
Ndio ishatokea.
Muuaji, muone.
Pejo. Hivi hili swala umelichukuliaje mwenzangu?
Kama tulivyoona, mimi hata sielewi. Lakini mimi nilikuwa nakwambia Mrasa, usimwamini Nondo. Nondo sio mtu mzuri. Lakini sikuwahi kuwaza wala kujua kama anaweza kweli kutoa nafsi ya mtu.
Imenishtua. Tena imenishtua sana tu. Naelewa. Na siku ile nilisikia nikakwambia, ila sikujua kama ni kitu kiko serious kiasi hicho. Ila yote, yani kukamatwa yeye, sijui nini. Mimi tu kinachonitisha hali yangu ya sasa.
Na hicho ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nawaza. Nawaza kwa ajili yako. Utaishije na huyo mtoto bila baba?
Nawaza sana, nitazaa mtoto asiyekuwa na baba. Ndo kashaondoka.
Inaweza isiwe kweli. Tuombe Mungu pia isiwe hivyo. Na hata kama ikiwa hivyo, sawa, utaishi fresh kabisa. Kitu tu cha msingi unatakiwa ujizingatie wewe, kwa sababu wewe hali yako sio nzuri, na daktari kama mara mwisho alivyosema kwamba unatakiwa ujiangalie wewe sana kuliko kwa kumfikiria mtu mwingine yoyote. Labda wale maafande wamekosea nyumba au wamechanganya majina. Labda. Sasa Mrasa, mimi najua Nondo ni mzinguaji, lakini hawezi kuwa na mpaka kuua. Hamna.
Tuombe tu isiwe kweli.
Alikuwa tu anakuzingua nahisi, yani labda. Mimi naomba Mungu tu isiwe hivyo ili mtoto aweze kukua na kumuona baba yake. Pole. Kipindi kingine unatakiwa uwe unaelewa mtu akiwa anakuambia kitu.
Haya yote yasingetokea kama ungenisikiliza. Lakini sio muda wa kulaumiana. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Kingine na kikubwa zaidi kinachonichanganya na kunivuruga ni, unakumbuka nilikwambia kuhusu yule kipofu? Na kuna siku alikuja Nondo akamtimua.
Nakumbuka.
Ndio yule pale, mmoja kati ya wale mapolisi.
Wewe sio kweli unaota.
Lakini kama kweli ni, yaani inawezekana vipi? Kwa sababu yule anaitwa Poche, ni yule mfupi yule. Lakini yule pale hajajitambulisha kama Poche.
Bwana na wewe.
Hapana. Mimi Poche namjua vizuri sana. Namfahamu.
Unajichanganya. Si uliniambia Poche ni kipofu. Wale waliokuja umeona wamekamilika na macho yao.
Anaweza kuwa ndiye. Mbona alikuwa ananiangalia sana?
Ulikuwa unamwangalia wewe, sio yeye alikuwa anakuangalia bwana. Yaani wewe ndio ulikuwa umeconcentrate kumwangalia. Kwa hiyo sasa unahisi na yeye alikuwa anakutazama wewe.
Mrasa, yule ni Poche, namfahamu. Lakini kinachonichanganya ni Makonde. Poche ni Makonde.
Sasa kumbe jibu unalo alafu unasema ni yeye. Poche ni kipofu. Yule haitwi Poche.
Haiwezekani wao wana, yaani anawe, oh, ni kweli polisi mpelelezi.
Poche ni Makonde.
Kwa yule alikuwa ananizunguka. Kabisa.
Unajichanganya.
Ndio iko hivyo kabisa. Ah. Nishapata majibu. Sawa, achana na habari za Poche. Hizo nitajua mwenyewe namna ya kumalizana nayo. Tuombe tu Mungu Nondo arudi salama, sawa? Sawa. Kabebi ketu katakuwa, katazaliwa, kana mama Ubwa na mama Odo na mama.